Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Mtazamaji mpendwa wa Africa TV2, tunakutana tena katika sehemu ya tatu kuweza kutoa maelekezo kwa mahujaji na kuyaeleza baadhi ya makosa ambayo huwa yanayafanywa. Leo tunaanza na sehemu yetu hii ya tatu, baadhi ya makosa ambayo hufanywa na mahujaji wanapofika katika sehemu za kuhirimia, katika miqat au vituo vya kuhirimia. Ukiwa unaangalia kama unavyoangalia hapa kwenye TV hapa kwenye ubao, angalia kuna nchi ambazo zipo duniani. Kuna Iraq, kuna Syria, kuna Lubnan, Palestina, Egypt, kuna Saudia yenyewe, Sudan, Oman, United Arab, kuna Qatar na Kuwait na nchi nyingine. Nchi nyingine hapa kuna Somalia, nchi nyingine hazionekani, ziko humu humu. Lakini hapa sasa, makosa gani ambayo huwa yanafanywa na mahujaji wanapofika katika vituo vya kuhirimia? Lakini kwanza nitoe angalizo. Mahujaji tunapokwenda haji, hasa kwa sisi wanamume, tunatakiwa mavazi yetu yawe yapo mikononi mwetu, hasa ihram kama hii ndio vaa. Unatakiwa upande nayo kwenye ndege, kwa sababu utakapokuwa umeingiza katika mzigo wa chini, mzigo ule hutoupata isipokuwa pale utakapokwenda kukutana nao katika airport ya Jeddah baada ya taratibu zote za pasipoti. Kwa hiyo ni vizuri vazi kama hili kwa mwanamume anayekwenda haji awe ameliweka katika mfuko wake wa mkononi. Kwa hiyo tutakapokuwa tumeweka katika mifuko yetu ya mikononi, tutakuwa tuko salama. Sasa tutakapokuwa tumeondoka sasa, tumeondoka na ndege, ima tumeondoka na Egypt Air au tumeondoka na Emirates au tumeondoka na Oman Air au tunaondoka na Doha, yani samahani, Qatar Air ama ndege yoyote. Hivi ni vituo, baadhi ya vituo, hivi ni vituo ambavyo tunavyotakiwa kuhirimia. Hivi vituo hapa tuna Dhul Hulaifa au kwa jina lingine Abyar Ali, alafu kuna Al-Juhfa, alafu kuna Yalamlam, alafu kuna As-Sa'lu au Al-Kabir, au kuna haya ni maeneo ambayo yanatakiwa Waislamu wanapokuja kuhiji waje kupitia katika vituo hivi na wahirimie kupitia katika vituo hivi. Kwa watakaotokea Madina watakuja mpaka hapa Dhul Hulaifa. Kwa nini pameitwa Dhul Hulaifa? Dhul Hulaifa pameitwa, kuna asili ya vijimajani vya jangwani vichungu sana, ambavyo vile vijimajani hata ngamia anakuwa hawezi kuvila, ni vichungu sana. Kwa hiyo vinaitwa Dhul Hulaifa au Abyar Ali. Na kutoka Maka kwenda Madina kilomita 450. Na ukitoka hapa mpakani sasa kurudi Madina mjini kuna kilomita karibuni 9. Kwa hiyo takriban kama kilomita 460. Sasa nini makosa yanayofanywa na mahujaji? Mahujaji wanapokuwa wamefika katika vituo vya kuhirimia, kwa mfano kwa watu wengi wanaotokea Afrika Mashariki, mpaka wao ni huu hapa Yalamlam. Yalamlam, na hapa hapa ndipo wanapotokea Yaman. Sasa hapa mnapofika hapa, mara nyingi katika vituo vile inakuwa kuna misikiti. Lakini kwa wale ambao tunaokuja kwa njia ya ndege, nini tunachotakiwa kukifanya tutakapofika hapa katika, kwa mfano umekuja na Oman Air, utakapokuja na Oman Air, ihram zako kama hizi mwanamume utakwenda kuzivalia pale airport ya Qabus rahimahullah, ndipo utakapokwenda kuivalia pale. Kiongozi atatoa taarifa, jamani, mnaona tulipo ni namba ngapi? Namba 1, sawa. Na terminal yote tutakokwenda kuondokea ni bodi namba ngapi? Namba kadhaa. Mmeiona kwenye tiketi? Ndiyo. Haya, akina mama elekeni sehemu ya kina mama, na akina baba elekeni sehemu ya kina baba kwenda kubadilisha nguo. Tunapofika kule, Angalizo mahujaji, watu wengi huwa tunafanya makosa ima kwenye passport au kwenye ticket au kwenye pesa za matumizi ya mfukoni. Pesa zako za gharama ya chakula, nini, kulala hoteli, tayari ushatoa kwenye taasisi au ile kampuni uliyokwenda nayo, lakini kuna pesa yako shopping yako, utachotaka mwenyewe kununua, unachotaka wakati wa kurudi. Angalizo langu kwa uzoefu wangu kwenda na mahujaji, mahujaji wanapofika airport wengi huwa wana panic, yani wanakuwa kama wanababaika babaika, ana wasiwasi hivi. Tafadhali na kuomba vua nguo zako zote, kwa sababu mwanamume anatakiwa avue nguo zake zote, kuanzia singlet mpaka boxer, vitu gani avue vyote, pamoja na socks. Baada ya hapo sasa ahakikishe kwamba anavaa nguo zake vizuri, passport aiweke hapa na ticket aiweke hapa na pochi lake la pesa aweke hapa, kama atakuwa na mkanda wa kufungia. Almuhimu awe makini. Hii ni kwa akina baba, akina mama. Kushamaliza kuvaa nguo zako za ihram, kwa hiyo hapo sasa ndipo tutakapokuwa tayari tunatoka. Kama itakuwa ni sehemu, kuna sehemu ya kutawadhia, tutatawadha pale. Unaweza ukasali rakaa mbili za sunna, ni sunna. Kama hukupata muda wa kusali, basi inatosha. Kabla ya kuondoka pale pahala, hakikisha kwamba vitu vyako vyote unavyo: passport yako, tiketi yako, pesa yako, viweke uwe navyo kwa umakini, kwa sababu tiketi ni kitu cha kawaida sana, ambapo inaweza ikatolewa taarifa kule katika ofisi ya ile kampuni kupitia electronic, na neema Mwenyezi Mungu alivyoweka ya mtandao, utatumiwa tiketi. Lakini pesa huwezi kuituma kupitia electronic, itakuwa imepotea. Kwa hiyo tuwe makini, pesa inaweza ikakuvuruga mpaka hata ukashindwa kusema labbaik Allahumma labbaik. Unaweza ukauliza eti labbaika ni Kiarabu au Kiingereza au Kiswahili, sababu umepoteza pesa. Pesa ni hatari sana. Pesa ni sabuni ya moyo, lakini pesa ni mkaa wa moyo. Pesa inaweza ikavuruga ikaufanya moyo ukao mweusi, lakini pesa inaweza ikaufanya moyo ukao mweupe na unatoa nuru, unang'aa. Kwa hiyo ukishakuwa tayari pale, unaelekea sehemu ambapo mtakutana na kiongozi wenu. Katika makosa ambayo mahujaji wanayafanya, mahujaji wengi wanaamini baada ya kuvaa ihram, hasa wanamume, huwa mabega yao wanayaacha wazi. Hapana, hutakiwi kuliacha bega wazi. Utatakiwa baada ya kuvaa ihram yako kule sehemu ya kuvalia ihram akina baba, ubakie kama hivi mimi nilivyo, ubakie kama mimi hivi nilivyo. Ikiwa kwa mfano mnaanzia Madina, kwa mfano mnaanzia Madina pale Dhulhulaifa msikitini, msikiti mkubwa sana, mabomba mengi sana pale, kama ni pale basi pale pale utaanza kunuia pale pale labbaika umra, kwa sababu mnaanza na umra labbaik. Kama mnaanzia Madina, kwa ina maana utakuwa ihram zako umezivalia hoteli. Mimi ushauri wangu na kwa uzoefu wangu, kwa wale mahujaji wenzetu ambao wanaanzia Madina, ni vizuri wawe wamevaa ihram kuanzia hoteli pale pale, na pale pale awameshapanga kila kitu, ajui tiketi yake, yani tiketi yake iko wapi, na passport kama atakuwa ameruhusiwa kuwa nayo ipo wapi, na pesa zake zipo wapi, ili tutakapokuwa tumeondoka na basi pale hoteli, tunakwenda moja kwa moja mpaka Dhulhulaifa pale katika mikati ya Madina. Tutashuka wote kwenye basi, tutasubiriana, tutashuka wote, akina mama watakwenda huku, akina baba watakwenda huku. Kiongozi atatoa maelezo kwamba jamani, baada ya dakika fulani tuje tukutane hapa. Kwa hiyo kiongozi anakuwa tayari kishafika pale, ama msaidizi wake kwa akina mama na akina baba anakuwa yuko pale. Kwa hiyo anakuwa anawaangalia. Lakini vizuri vile vile kiongozi anaweza akatoa taarifa katika zile sehemu, anaweza akasema mahujaji wa Tanzania, taasisi fulani, mahujaji wa Tanzania mnasubiriwa. Akaenda na kwa kina baba, mahujaji mnasubiriwa. Itasaidia sana alhaji kuweza kujitambua na kuwa makini. Kwa hiyo itakapokuwa tumesharudi pale sasa, Tuhakikishe sote mabega yetu yapo wazi. Samahani, mabega yetu tumeyafunika. Tuhakikishe mabega yetu tumeyafunika kama hivi nilivyovaa. Usije ukaliacha bega lako wazi wakati hujaanza tawafu. Hiyo sio sahihi. Ni kosa katika makosa yanayofanyika na mahujaji ni kuacha mabega yao wazi kabla ya kufika katika tawafu. Hilo ni kosa ambalo tunalifanya. Kwa hiyo tuhakikishe hili tumelitambua na hayo ambayo niliyokuwa nimeyaelekeza. Tumuombe Mwenyezi Mungu awajalie mahujaji kote duniani wanakokwenda na hapa nchini kwetu Tanzania na nchi za jirani zetu, waende salama na warudi salama, na zile mali zao walizozitoa kwa ajili ya kwenda kuitikia wito wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kutekeleza nguzo ya tano, Allah awape mbadala katika afya zao, katika maisha zao na katika biashara zao. Allah awaongezee neema na baraka kwa kile walichokitoa kwenda kumtii Allah, basi na Allah awekee ziada na hija yao iwe ni makbul, na awape radhi nyingi, na Mwenyezi Mungu awajalie waende peponi, awaondolee maradhi kwenda kwao na kurudi kwao, ayaondoe maradhi katika familia zao kwenda kwao na kurudi, na Mwenyezi Mungu kwenda kwao mahujaji hawa katika nchi yao iwe ni sababu ya baraka nchi ile kupata baraka, kupata amani na utulivu na kheri. Hapa panatosha mpaka tutakapokutana tena katika sehemu yetu ya nne. Tutaangalia sasa makosa gani ambayo yanayofanyika na mahujaji wakati wa kuanza tawafu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.